Mabadiliko na maendeleo katika sekta ya mawasiliano yamewezekana kutokana na uvumbuzi inayogusa programu za kompyuta na simu, pia hata muundo wa vifaa vyenyewe. Maendeleo ya kiteknolojia ya simu inaonyesha kuwa hata ukubwa na uzito wa simu za mikononi unazidi kupungua.
Sasa hivi ukimchukulia kwamba mwanangu wa miaka 2 sasa hivi anaangalia kwamba ukimpa simu ambayo tuseme tuna zile tunaita zile tochi, yeye anakwambia simu mbovu, kwa sababu anataka simu ambayo akishika screen inasogea au inafunguka au ina respond. Kwa hivyo ile touch screen aspect inakuwemo. Kwa hivyo ni vitu vingi, lakini vyote vinatokana na sisi kama binadamu tuna interact vipi na teknolojia. Mwanzo ukiangalia literacy, mwanzo simu za kwanza ilibidi uwe kwamba kidogo umesoma, kwamba inabidi uende kutafuta kwenye menu etc etc. Lakini sasa hivi unakuta simu zina kitu kinaitwa graphical user interface au GUI, na hizo GUI zinasaidia mtu ambaye hata kama hujajifunza kusoma au kuandika, unajua kwamba nikibonyeza picha fulani napata labda internet, nikibonyeza picha fulani napata game.
Makampuni ya uagizaji vifaa vya simu na kompyuta yanaongelea vipi swala zima la teknolojia?
Kwa mlolongo wa wateja, mara nyingi wateja wanapendelea simu ya Nokia na Samsung kwa kuwa ndo kampuni zilizoanza katika kampuni za mawasiliano. Lakini kwa sasa hivi dira inaanza kubadilika, at least wanaanza kutumia BlackBerry, wanafuata iPhone, HTC sasa hivi nao wanakuja juu, kwa kuwa watu sasa hivi wana elimu jinsi ya kutumia vile vitu.
Hata hivyo, maendeleo haya ya kiteknolojia pia yanahofiwa na wadau kuwa inaweza kuwa chanzo cha mabadiliko yasiyochanya katika jamii yetu, ingawa pia wapo wanaona faida kubwa kwa vizazi vijavyo.
Mimi kama mimi, swala kama hili ninavyoliangalia ni swala zuri, lakini vile vile linakuwa kama wakati mwingine lina hatari, hasa kwa upande wa watoto, hasa watoto wanaosoma. Naona ni mambo mazuri, isipokuwa kwa upande mwingine kuna mwingine atalifaidi na mwingine anaweza akawa hajalifaidi, limemharibu. Wakati mwingine kama haya mambo ya simu ya mkononi yakawa ya pengine kwa upande mwingine yamemharibu hata ule muda wa kusoma, anajikuta mtoto anajali zaidi habari za haya mawasiliano yasiyokuwa na msingi.
Tulipotoka kulikuwa hakuja kuwa zaidi masuala haya ya masuala ya kompyuta pamoja na matumizi ya simu za mkononi yalikuwa hakuna kwa kiasi fulani. Baadaye katikati hapo zikaja, lakini zilikuwa zinatumika vizuri tu. Sasa hivi sasa imekuwa kila mtu ana simu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na simu kimepelekea kwa kiasi fulani lengo lile la simu ni kuwasiliana na kupashana habari pamoja na hizi kompyuta. Lakini sasa simu pamoja na kompyuta au kupitia huu mtandao, mitandao mbalimbali hiyo zimekuwa kama ni chanzo kwa huku kwetu Zanzibar, naweza nikasema si Zanzibar tu, hata Tanzania, Afrika kwa ujumla, kwa sababu sisi tunaletewa tu tunapokea. Imepelekea kidogo kuvunja yale maadili, kwa sababu mtu ana simu, lengo ni kuwasiliana, lakini utakuta na download picha za ngono ambazo hazina maana au hazina faida yoyote kwake. Wakati simu ile ile kama atakuwa nayo, pengine mwanafunzi anaweza akadownload vitu muhimu sana ambavyo vitamsaidia kwenye elimu.
Mamangu mimi anatoka Tabora, amezaliwa hospitali ya Kitunda huko Tabora. Ametoka Kitunda amefika mpaka Dar es Salaam, amefika mpaka pale alipoweza kufika through textbook. Kusoma, it was a big deal mtu mweusi kujifunza kusoma. Sasa hivi it is a big deal mtu mweusi kujifunza kutumia kompyuta. Yeah, you just have to look at the past. How did we make people literate?
Lakini hebu sasa tuangalie ni changamoto gani inayoikabili sekta ya mawasiliano. Wadau huona changamoto za kijamii na kiteknolojia.
Katika kipindi cha miaka 50 ijayo tunategemea kwamba kwa vile sasa mabadiliko katika maisha, sasa hivi mtu atakuwa na kitambulisho cha taifa, atakuwa na kitambulisho chake cha kupigia kura kinamtambulisha, simu yake ameisajili, kadi yake ya hospitali na jina lake. Kwa hiyo kimsingi maisha yanaboreshwa kwa kiasi kikubwa. Hayo ndio maendeleo. Watanzania wafahamu kwamba wasiwe na mawazo ya kwamba labda hii ni katika kuwafuatilia maisha yao. Hapana. Watu ambao wamebahatika kutembea na kwenda kwenye nchi zingine, ili wewe uweze kujulikana hata upate haki yako kama raia, ni lazima ufahamike. Huwezi kupata simu, huwezi kupata huduma ya maji bila mtu kukutambua wewe ni nani.
Teknolojia inapokwenda itaruhusu hivyo, itaruhusu mtu, tunasema simu ya tochi, kuweza kupata Facebook. Lakini kwa sasa hivi bado Blogs na mitandao ya kijamii inafaidisha watu ambao wana uwezo wa kusoma, wana uwezo wa kuandika na wenye umeme na wenye kuwa na access na mtandao. Kwa hiyo kwa watu wa vijijini hapana, ila kwa watu wa mjini inaleta changamoto, inaleta mwamko, na sasa hivi imekuwa ni mahali watu wanakwenda kupata habari wanazosikia, wanazotaka wao.
Unajua simu za Kichina wameathiri sana sana katika soko la simu, sio kwa dukani kwangu tu, kwa Tanzania nzima. Ukiangalia ni kwamba walikuwa wanajaribu kukopi simu aina ya Nokia, hivyo unasababisha kuuza bei chini kuliko ile simu original ya Nokia. Kwa unakuta ile simu ziko sawa sawa, lakini kwa kuwa ile ni bei rahisi na sisi wa Tanzania tunapendelea vitu bei rahisi, kwa mtu anakimbilia simu ya Kichina kuliko ile simu original. Kwa unakuta ile soko la simu original linakufa taratibu siku hadi siku.
Ukuaji wa teknolojia pia huweza kurahisisha sekta zingine kama vile usafirishaji.
Kwa upande wa ile kuhitaji usafiri, kwa kutumia mifumo ya mawasiliano ya sasa, yani simu na fax, tutapunguza haja ya kusafiri. Kwa maana nyingine nasema watu wengi miaka 50 ijayo watakuwa wanafanyia kazi nyumbani, alafu hamna haja ya kwenda kazini kila siku, unaweza ukaenda mara moja. Kwa hiyo hapo ni kama tunapunguza safari za kila siku.
Pamoja na mazungumzo ya jinsi teknolojia itakavyonufaisha jamii, lakini katika nchi kama ya Tanzania ambapo tofauti ya mapato ya wananchi ni kubwa hivi, swali ni kwamba je, watu wenye kipato cha chini wana uwezo wa kufaidika na teknolojia? Kwa kifupi, je, wanamudu gharama?
Nadhani ni wajibu wa serikali kuangalia kwamba kama itaweza kuhakikisha kwamba gharama ya kodi iwe ni ndogo sana. Na kwa mfano utaona sasa hivi tunapozungumzia kupiga simu kutoka mtandao mwingine kwenda kwenye mtandao mmoja kwenda mwingine, unaona gharama imeshuka kutokana na uamuzi wa serikali, kwa sababu serikali wameingilia kati na kusema wanajua gharama halisi kati ya kupiga simu kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Kwa hiyo kaingilia kati na kulazimisha makampuni ya simu yapunguze. Kwa hiyo ni uamuzi kama huo wa serikali kusema gharama halisi ni kiasi gani, na je, juu ya hapo ipi ni faida na ipi ni kodi. Kwa hiyo serikali ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwanza tunatumia kwa mfano simu za viganjani ambazo kwanza zinadumu, lakini pia ni za bei rahisi na zimeshaanza kutengenezwa.
Soko langu lalenga watu wote wa hali ya chini na watu wa hali ya juu. Kwa mtu wa kijijini anaweza kupata mawasiliano, kwa sababu tunauza simu kuanzia shilingi 38,000 ambao na kwa mtu wa hali ya chini anaweza ku afford.
Ili kupunguza tofauti ya matumizi ya teknolojia kati ya jamii na jamii au ndani ya jamii yenyewe, maana kuna tofauti za aina mbili, kunaweza kuwa ni ndani ya jamii na kati ya jamii moja na nyingine. La kwanza tunalohitaji kulifanya ni kujenga miundombinu, kazi ambayo mfuko wa mawasiliano inafanya, kuangalia yale maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara na kuyafikishia mawasiliano ni la kwanza. La pili ni swala la elimu. Elimu ya matumizi ya mitandao, elimu ambayo itawafanya hao watumiaji waweze kushindana na wenzao duniani, kwamba sio tu atumie simu ya mkononi, aweze kutuma message, aweze kufungua mtandao wa internet, aweze kujua jinsi ya kutumia mtandao wa internet kwa huduma za afya, ajue vitu vyote, kulipia kodi, kuweza kufanya tathmini ya biashara yake. Hizo taarifa zipo. Kwa hiyo tunaamini elimu itapunguza.
Makampuni ya simu yamejipangaje katika kuhakikisha kuwa yanakwenda na wakati katika kufanya dunia kuwa kijiji?
Well, today that's a reality really for Vodacom customers. I mean, today, given the technology that we have and the solutions that we offer and the different offers that we have in the market, it is a reality for a lot of people to watch TV on their mobile phone. Okay, so we have partnership with certain companies where by buying daily or weekly bundles, people have access to international channels even on their mobile phones, provided the device allows them to have such a feature in as part of their service. So it is a reality and important to us. So the level of investment, the level of engagement with the community through CSR, the level of our approach to bring new technologies and very developed technologies from Western European countries to Tanzania is also Very important to us. So, I mean, the future is bright for Tanzania. We see a lot of potential for growth. Only, no more than 22, 23 million customers enjoying mobile services today in a country with 45 million people just shows massive opportunity for growth.
Hebu tupate kusikia mikakati ya serikali kwa ajili ya kutumia kikamilifu ukuaji huu wa teknolojia ya mawasiliano.
Leo tumejipanga vizuri, na katika nchi zote hizi za Afrika Mashariki ukitazama nchi ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye miundombinu ya habari na mawasiliano ni sisi. Tumejenga mkongo wa mawasiliano wa taifa kwa fedha za serikali. Of course ni za mkopo lakini ni za serikali kwa maana tutazilipa, na ni mkongo ambao ni imara, ni mkubwa, na imani yetu ni kwamba utaendelea, utatumika na watu wengi zaidi. Nchi ambazo unasema nyingine za jirani zinatumia mkongo wa kwetu. I mean Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, zote zinachukulia kutoka hapa.
Kwa kuhitimisha kipindi chetu, hebu tupate kusikia sasa maoni na mitazamo ya wadau kuhusu sekta hii ya teknolojia ya mawasiliano kwa miaka 50 ijayo.
Ukweli ni kwamba kompyuta inavyozidi kumuiga binadamu utaona mabadiliko makubwa zaidi. In my opinion, the future of computing ni kwamba hautakuwa una device, kutakuwa una kichip kimebandikwa labda hapa nyuma au hapa kwenye mkono. Kale kachip unanunua, bwana, mimi leo nataka kujifunza labda biology. Unaenda zako dukani unanunua chip ya biology, una implant, all of a sudden umedownload kwenye akili yako everything there is to know about biology. So human and computer will be bridged.
Ukiongelea teknolojia katika miaka 50 ijayo ni vigumu kufikiri, kwa sababu ukiangalia mabadiliko yaliyotokea katika miaka 10 tu iliyopita kwenye TEHAMA, kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, ni makubwa mno na ni mengi mno. Kwa hiyo chukua miaka 10 iliyopita ambapo watu walikuwa wanatumia simu za mkononi walikuwa wachache, walikuwa karibu 300,000. Leo wako milioni 26. Kulikuwa hakuna kuhamisha pesa wakati ule kwa M-Pesa au njia nyingine hizi za kuhamisha pesa. Sasa hivi ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunaposema miaka 50 ijayo, ni vigumu kujua nini kitatokea, lakini kitu ambacho ni cha uhakika ni kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano itaendelea kurahisisha maisha ya Watanzania.
Let's say miaka 5 ijayo teknolojia itakuwa mbali, wananchi wengi watakuwa, teknolojia itakuwa moja kati ya haki za binadamu. Kwa miaka 50 inayokuja, mtu kuwa na simu na kompyuta na internet itakuwa kama moja ya haki za kawaida za binadamu, kama mtu anataka kuwa maji, kulala, kula. Kwa miaka ijayo teknolojia ndio itaendesha kila kitu chetu, kuanzia tunavyopiga kura, tunavyoishi, tunavyosoma, tunavyofanya kazi.
Miaka 50 ijayo sio viwanda. Miaka 50 ijayo ni uwezo wako wa kubuni kitu ambacho utaweza kukiuza bila hata kukitengeneza. Utamuuzia mtu rights za kutumia, atakulipa mrahaba, royalty, aweze kukitengeneza. Sasa wenzetu duniani wanakiona hicho. Viwanda vilivyokuwa vimejaa nchi za Ulaya vinahamia nchi nyingine, lakini faida bado inabakia nchi za Ulaya kwa sababu wanalipwa mrahaba kwa matumizi ya teknolojia. Mapinduzi yatakayotokea miaka 50 ijayo sio ya habari na mawasiliano kama tunavyoona sasa hivi, isipokuwa ni mapinduzi ya jinsi ya kuwa na hataza nyingi na ubunifu wa hali ya juu ambao ndio utakaotumika kwenye kujenga uchumi wa miaka 50 ijayo.
Miaka 50 ijayo hali ya wateja kutumia simu itaongezeka tena sana, kwa sababu kwanza kadri siku linavyoenda soko letu linakuwa kwa kutumia simu, kwa kuwa watu wengi sasa hivi wanataka kuwa na mawasiliano hata vijijini. Kuliko mtu akakutuma barua, simu inamwezesha kupiga simu hapo hapo, anaweza kutuma fedha hapo hapo kwa kutumia hizi pesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa. Kwa hiyo ukuaji wake unakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo mtu analazimika kupata mawasiliano ili kupata hizo huduma. Kwa miaka 50 ijayo tutakuwa katika level nyingine katika utumiaji wa simu, na hisi tutakuwa katika ranking hata ya pili au tatu duniani.
Miaka 50 ijayo tunaona watu wataendelea, yani watu watafanya vizuri zaidi na wataelewa na pia watafanya biashara kitaalamu, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mbalimbali, kuna matangazo, kuna network mbalimbali ambazo watu sasa hivi, kuna simu, mtu anapiga simu anaongea na mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hawatafanya biashara ambayo itawapa hasara.
Yaani miaka 20 iliyopita tulikuwa tunatumia simu za mezani, na ilikuwa ni 2% au 3% ya Watanzania kwa mfano ndio walikuwa na simu. Lakini baada ya kuingiza simu ya mkononi, ile kiwango cha ukuaji wa hiyo teknolojia kimekuwa sana. Lakini hata teknolojia ya M-Pesa, Tigo Pesa, ukienda nchi za Marekani na Ulaya wanakushangaa kwamba unawezaje ukatuma hela kwenye simu, kuonyesha kwamba inawezekana. Kwa hiyo tunazungumzia kwenye afya, kwenye elimu kwa mfano, mwanafunzi anawezaje akatumia teknolojia ya simu kujifunza. Lakini hata kwenye demokrasia, tunawezaje kuhakikisha kwamba mimi kama mwananchi naweza kuongea na mbunge wangu au napeleka shida kwenye serikali, kwenye wizara na nikapata majibu. Na mimi naamini itafika mahali naweza kupiga kura hata kwa kutumia simu zetu za mkononi badala ya kupanga foleni. Na kwa hiyo ukifanya hivyo, maanake mtu anakuwa hana haja ya kuhangaika kwenda kwenye kituo cha kura au cha kujiandikisha. Tutumie teknolojia ya simu ya mkononi. Kwa hiyo nafasi ya kukua kwa teknolojia ni kubwa. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kuweka mazingira mazuri, lakini pia kukuza ubunifu katika matumizi ya teknolojia, kwa sababu ubunifu mwingi unaweza ukatokea Afrika na umetokea Afrika. Ubunifu wa M-Pesa haukutokea nje ya Afrika, umetokea Afrika.
Sisi ambao tumebahatika kupata elimu, tumebahatika kuingia ndani ya hii sekta ambayo shughuli zetu kubwa ni kuwafanya serikali ambayo ndiyo mtoaji huduma mkubwa kwa jamii, kuwafanya wawajibike pamoja na wawe na utawala bora. Mimi nadhani tufanye hii kazi kwa bidii na kwa juhudi na maarifa, ili angalau ndani ya hii miaka 50 tuweze kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo zinatolewa na serikali zinalenga kweli au zinaonyesha kweli kwamba tunaingia sasa ndani ya miaka 50 ambayo ni tofauti na tulikotoka. Hii ndani ya miaka 50 tuna imani kwamba angalau teknolojia imeshakuwa vya kutosha. Kwa hiyo tukiitumia hii teknolojia ambayo imeshakuwa vya kutosha, tunaweza tukawafanya serikali wakawajibika ipasavyo.
Sasa hivi tunajaribu kufikiria Dar es Salaam itaboreshwa vipi kiteknolojia iwe a smart city. Smart city ni mji ambao hata traffic polisi hana haja ya kukaa barabarani kuongoza magari. Kutakuwa na devices ambazo mtu anapopita mahali, magari yakiwa mengi kwenye njia hiyo, taa zenyewe zinaelekeza magari yapitie njia ingine. Hayo ndio masuala ambayo sisi tuna dream miaka 50 ijayo tutakuwa na vitu vya ajabu hapa.
Na tunavyoendelea kuona ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano na kuangalia mbele kwa miaka 50 ijayo, ni muhimu kukumbuka kuwa teknolojia hii yenye uwezo wa kubadili na kuboresha maisha ya mabilioni duniani ni lazima iweze kuwafikia na kuwanufaisha mamilioni ya Watanzania. Mfululizo wa vipindi vipya uitwao Tanzania miaka 50 ijayo unaanza hapa Star TV. Mada muhimu tutakayojadili ni pamoja na demokrasia, nishati, ongezeko la watu, usafirishaji na teknolojia ya mawasiliano. Kuanzia Jumatatu tarehe 29 April, usikose.